Yo, karibu sana JPS TV na NT Reporter. Kama unavyoona leo niko na moja kati ya kapu ya kitofauti zaidi, Dafina. Kama unavyoona leo ameolewa na leo ni siku ya kutoka nje. Kama unavyoona kuna mwanaume wake, lakini kuna zile ambazo zilikuwa zinaendelea kuwa yeye anatoka na Popi. Kwa hiyo watu watakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, imekuwaje sasa, amepigwa chini au ndo nini? Nikaona sio mbaya tuweze kuongea na Sister Fina aweze kutuambia pia, pamoja kama unavyomuona ako yeye pamoja na kapu yake na mwanaume wake, tuweze kuongea na wote wawili tuweze kujua chochote kitu kutoka kwao. Mbele kamera niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto. Kaka, habari yako?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Nakuona kaka.
Nipo.
Hongera kwa kuchukua mtoto mkali.
Asante sana. Imebidi.
Najua walikuwa ni wengi lakini akabatika kuchukua mmoja.
Waga ni wengi tu ila unabatikaga ni mmoja.
Okay. Kwanza unaweza kuongeaje kuhusiana na siku ya leo?
Ni siku ambayo ni ya kipekee sana kwangu.
Nataka nijue ka story kafupi kidogo tu, ulikutanaje na sister?
Story ni ndefu sana. Sio fupi.
Basi kidogo basi.
Ni ndefu.
Yeah. Basi nipe yote ikiwezekana.
Muda.
Yeah?
Muda tutaongea siku nyingine ya.
Muda. Siku nyingine. Labda unaweza Okay.
Hata baada ya after party.
Unaweza ukamwambia kwanza mwanamke wako nini?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Ndio.
Mwanamke wako wangapi?
Wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Wa kwanza alizingua labda.
Wote wapo na wote nawapenda, maana wote ni wake zangu.
Okay. Kuhusiana na kazi yake vipi au kuangalia labda
Kazi haifanyi chochote. Kazi inapeleka muda tu. Maana hakuna chochote anachokipata kwenye kazi.
Lakini kuhusiana na Popi nini?
Za kawaida hizo.
Okay.
Maana ni character ambazo zinajisoma zenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo atakayeona lazima azungumzie hivyo.
Wewe uliona ni kawaida tu.
Kawaida sana kwa mwanaume.
Ndio maana ukaamua kumchukua.
Maamuzi magumu yanahitaji vikao.
Unaweza kuambia nini watu labda?
Wamheshimu sasa hivi shemeji yao.
Okay. Pia pamoja na zile kazi zake ambazo tulikuwa tunamuona alikuwa anafanya, tutaendelea kumuona akizifanya au?
Ikiwezekana kama tutaridhiana na wafanyakazi wake.
Yaani wakiridhiana tu. Kama unavyoona nimemaliza kuongea na brother yangu, ameniambia kwamba wamepigilia milioni 2. Bwana, hicho ni kitu cha kitofauti zaidi na ama sasa kwa yeye mwenyewe bibi harusi wetu wa siku ya leo. Sister, habari yako?
Ni nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Kitabasamu kwa mbali.
Na furaha.
Umeolewa leo. Moja kati ya kitu ambacho wengi wanatamani, lakini wewe umekuwa mmoja kati ya mtu ambaye umebahatika.
Ndio.
Unaweza kuongea nini kuhusiana na siku yako ya leo?
Nimeipenda sana kwa maana mume wangu amenifanyia vitu vingi kama surprise.
Gani?
Vingi tu, kanibadilisha muonekano wangu. Wewe mwenyewe unaona mazingira.
Okay.
Yeah.
Watu walitegemea Popi Popi.
Popi ni kakaangu.
Kaka.
Tena ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi.
Okay. Lakini leo umependeza sana. Unaweza kuniambia labda design ni nani?
Chicks.
Chicks. Amepiga kapigika kweli, umewaka kinoma noma. Unaweza kuongea nini kuhusiana na kapu yenu?
Tunaendana kama mnavyotuona jamani. Yaani hapa kuna comment mbaya. Ndio.
Tuseme kwamba mmewaka, mmewaka, mmewakika.
Yaani hapa sidhani.
Kuhusiana labda na wale ambao watategemea kukuona kwenye kazi zao nini, kama ulivyokuwa unafanya, unaweza kuambia nini mashabiki zako?
Ya mimi bado nipo. Ya kama jinsi mume wangu alivyosema hapo, nimeelewana tu basi.
Lakini alisema kwamba mikakati ni yake. Wewe ukitaka alafu yeye akikataa.
Yeye akikataa itakuwa imeisha hiyo. Kwa maana mimi natembelea mipango yake.
Wewe tutegemee ndoa mpaka mwaka gani ama miaka milele?
Yaani Mungu akitusaidia kabisa hadi uzee, kwa maana mimi sina ndoto ya kuachika. Na sipangi kuachika kabisa.
Kwa hiyo milele. Tutegemee watoto wangapi kutoka kwa ambao utampa blaza?
Ambao Mungu atakaotubariki.
Akiwabariki 20.
Sawa.
Wote hao.
Ndio.
Nakubali sana. Unajua mimi nataka tumalize na kakitu fulani.
Mimi nataka tumalize na kitu fulani waamini kwamba ni wako. Nataka tumpe busu fulani watu waamini kwamba ni wako.
Ni wangu huyu tu. Mpaka pale ameshaamini tu.
Mpaka hapo amesha.
Yeah.
Okay, poa, mimi nakubali sana na natakia ndoa njema.
Asante.
Mtazamaji wetu wa JPS TV, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na moja kati ya couple ya kitofauti. Tumeongea machache mengi. Subscribe, like, comment the first one kila day kupata update zetu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.